Ebana, unaambiwa mtu mzima dawa ama utu uzima ni dawa, kwa maana ya kwamba wewe kama mama, wewe kama mzazi, aidha baba au mama, hautakiwi kabisa kuingilia zile bifu zilizopo kati ya mtoto wako na mtoto wa fulani. Kwa maana ya kwamba ukiona kabisa kuna utofauti kati ya mwanao na mtoto wa fulani, basi unatakiwa utumie tu hekima, labda kuwapatanisha ama labda katika kuwanenea mema na mambo mengine. Kama haitaki kabisa kwamba ni mtoto wangu ana bifu na mtu fulani, basi na wewe unakuwa una chuki na yule mwingine, unakuwa mbaya zaidi, unaenda mbali zaidi, unakuwa na chuki hata kwa wazazi wale wengine na mambo mengine kama hayo. Mama Dangote bana ameonyesha moyo wa tofauti sana baada ya kutoa wishes zake kwa wanandoa wapya walioingia kwenye chama cha ndoa, walioingia kifungoni siku za hivi karibuni. Hapa namzungumzia Lulu pamoja na Majizo. Nafahamu ni watu ambao wametukeep busy sana ndani ya wiki hii, siku ile ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu hapa, wamekuwa ni kama watu ambao walikuwa na jambo lao, alafu ndio hivyo tukajikuta wote tuko busy katika kufuatilia issue yao. Mara kwanza ilivyotokea watu walikuwa wanajua labda haya ni vitu tu ambavyo vipo, lakini ni vitu ambavyo havipo. Yaani watu hawakuamini amini, lakini kadri muda unavyozidi kwenda na mpaka pale Majizo alipoposti mwenyewe tukamwona na Lulu naye pia siku ya pili yake akaposti, watu akasema jamani, kumbe ni serious hivi. Hatimaye Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz naye pia ameandika neno lake juu ya ndoa ya Lulu pamoja na Majizo, lakini si Mama Dangote tu bali hata Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi ama baba wa kambo wake Diamond Platnumz, nao pia wameamua kujionyesha kwamba wao wako vizuri na timu zote, hawana hata utimu, lakini pia si watu ambao wanachuki. Wewe mwenyewe unaelewa wazi kabisa kwamba inaonekana ama inasemekana kwamba hakuna ile hali ya kutoelewana, yani kuna ile hali ya kutoelewana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Majizo, na sio kuelewana kwamba ni beef vile vile nini nini. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja. Kwa hiyo kuna yani ule ushindani kati yao juu ya kazi zao, juu ya media zao, ndo zinafanya wawe hivyo. Unafahamu hata kipindi kile watangazaji wengi walivyokuwa wanatoka EFM kwenda Wasafi, unaona, na wengine kutoka Wasafi kwenda EFM, watu walikuwa wanasema jamani nyie watu mbona mko hivyo? Mbona mnafanya yani kama vitu fulani hivi ambavyo sivyo, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ile hali ya kama kutoelewana baina ya Diamond kama meneja wa Wasafi Media, lakini pamoja na Majizo kama meneja wa EFM ndo imesababisha mpaka watu kumuona Mama Dangote amefanya jambo la busara sana kwa kuonesha kwamba yeye yani kuchukulia kwamba wote ni watoto wake, hata kama kuna utofauti kibiashara, lakini yeye anaamini kwamba wote hawa ni watoto, lakini pia kwenye zuri basi unapaswa kupongeza. Mama Dangote kwa moyo wake wote, lakini pia kwa bando lake lote kwa kutumia muda wake kumposti Lulu pamoja na Majizo, tena akatumia ile video ambayo ilikuwa imepostiwa EFM, unaona, kwenye page ya EFM, kwamba maandalizi walivyokuwa wanavaa mpaka nini, yani kishoti clip fulani hivi kinachoelezea tukio zima, alafu yeye akaandika tu hongereni Elizabeth Michael na Majizo, mvumilivu hula mbivu. Ile mvumilivu hula mbivu akaiandika kwa herufi kubwa kabisa, kwa maana kwamba yeye mwenyewe pia anaelewa kwamba yeye ni mtu mzima na anaamini katika uvumilivu, lakini pia yeye ni mtu mzima ambaye alishuhudia tangu Elizabeth Michael alivyokuwa ameveshwa pete na Majizo na maneno mengi sana ya kashfa ambayo alikuwa anamwangukia Lulu. Ndio maana hapa akasema mvumilivu hula mbivu, na amezungumza, amewapa pongezi, amewapa hongera kwa sababu anajua kabisa walipotoka na mpaka sasa hivi walipofikia, kwamba kuna mengi sana ambayo wamekutana nayo katikati, lakini wakaonyesha ile nia yao kwamba lazima tu tutafika, no matter what people say. Ndio kitu ambacho wamekifanya, na Mama Dangote aka appreciate, akakubaliana na wao kabisa, na ni jambo ambalo hata yeye pia amelipenda. Baada ya kusema hivyo, Mama Dangote baada ya kuwapongeza Elizabeth pamoja na Majizo ama Majei, tukaona comment nyingi sana, watu walikuwa hawategemei kama mama angeweza kufanya kitu kama hiko. Wengi unajua wanaamini kwamba Mama Dangote yuko upande wa mwanae kwa kila kitu, kwa sababu tunamuona ni kweli Mama Dangote yupo upande sana wa mwanae, mpaka wengine wanasema jamani, Diamond anashikiliwa akili na mama yake, lakini kumbe kuna mambo mengine mama anakuwa anaelewa kabisa kwamba hapa, na tunafahamu kabisa kwamba hakuna ukaribu wa vile kati ya Mama Dangote na Lulu. Yaani hakunaga ule urafiki wa vile ama ushikaji wa vile kati ya Mama Dangote hata pia na Majizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mmoja amekuwa hii jamani, kumbe Mama Dangote amekuwa hivi. Yani kila mmoja anakuwa anajiuliza, mpata mshangao, lakini sio kwa kushangaa kwa kutokupenda, yani wamekuwa wamependa kitu ambacho wamekifanya, ni jambo ambalo halikutarajiwa. Uncle Shamte kupitia Insta story yake naye siku ile alimposti Elizabeth Michael ambaye ni Lulu pamoja na Majizo kwenye ile picha yao ambayo wamepeana tano hivi. Ni picha ambayo hata Lulu ameipost kwenye Instagram page yake. Akaandika, nimewapenda sana, hongereni Majizo na Elizabeth Michael. Yani amewapenda sana, yani wamewapenda ghafla kwa kitu ambacho wamekifanya. Unajua ile ni jambo la baraka, ni jambo la kheri na ni hatua. Watu wazima wengi hawapendi kuona yale mapenzi yanayoishia tu hewani, wanapenda watu kuona wamefikia malengo, wamefunga ndoa kabisa. Hii ni jambo la heshima, na ndio maana mtu mzima kama Mama Dangote na Uncle Shamte hawakuweza kukaa kimya kwa kitu kizuri kama hiki. Ndio maana wakaamua kuwapongeza Lulu pamoja na Majizo. Ukizingatia historia yao, hakuna mtu asiyejua historia ya Lulu, hakuna mtu asiyejua historia ya Majizo, hasa katika mahusiano yao na mambo mengine kama hayo. Lakini pia hiyo posti ya Uncle Shamte, Lulu pia aliriposti kwenye Insta story yake, kwa sababu Lulu alikuwa anatumia kuriposti zile posti za watu ambao walichukua muda wao katika kuwapongeza. Sasa ukija kwenye upande wa posti ya Mama Dangote ama Mama Diamond, kuna comment nyingi sana ambazo watu walicomment, lakini kabla ya kusoma comment nyingine nimeona Lulu naye pia alimshukuru, alimshukuru kwa hiyo wishes, unaona. Nao pia waliamua kushukuru. Ni posti nyingi sana ama ni pongezi nyingi sana anazozipokea Lulu na Majizo, lakini tumeona hawakuweza kujibu zote, ila kwa kuwa kwa heshima tu kwamba huyu ni mama, posti yake siende bure, katumia muda wake na bando lake kututakia sisi heri, basi tumjibu, na ndicho walichokifanya na watu wengi sana wamekipenda. Elizabeth ama Lulu akamwambia shukrani, akaeka vimoji vya kushukuru. Majizo akamwambia asante sana mama. Aha, unaona, yani asante sana mama, kwa heshima kabisa amemuita pale mama kwamba anashukuru kwa hiyo hongereni. Unafahamu kabisa huyu ni mtu mzima na akiongea kitu basi jua kwamba kuna maana yake, na maana usipoitikia basi utakuwa kama umemkosea fulani hivi, unaona. Huyu mwingine akasema kweli mvumilivu hula mbivu. Mimi nina pete hapa toka 2019 na dalili sioni, ila Mungu ni mwema. Well, nawe endelee kuvumilia hata kama dalili huioni, Mungu atatengeneza njia. Huyu hapa anasema wewe mbona hukumvumilia mzee Abdul ukapata hiyo mbivu? Kwa hiyo watu wengi pia wamezungumza kwa habari hata ya kwamba mvumilivu hula mbivu, mbona mtoto wako mpaka sasa hivi hajaoa? Unaona, watu wengi sana kupitia hii post ya Mama Dangote juu ya Lulu pamoja na Majizo wamemwambia kitu kama hivyo kwamba sisi tunataka tuone mwanao, sio unatoa hongera tu kwa watu wengine. Kama huyu hapa akasema mwambie mwanao Esma na yeye awe mvumilivu, atakuja kula mbivu tu. Mwingine akasema umenena mama, kweli ufurahi na kucheka leo, umepitia mengi sana Elizabeth, ila Mungu kakufuta machozi. Huyu hapa anasema jamani, bado Baba Tifa tu. So unaona, huyu anasema ya Simba ni lini eti mama yetu. Kwa unaona watu the way wanavyokuwa wana comment. Ni jambo ambalo kila mmoja amelipenda baada ya Mama Dangote kutoa hongera kwa Lulu pamoja na Majizo, lakini na kuandika mvumilivu hula mbivu. Na hii mvumilivu hula mbivu ni kama fundisho kwa watu wengine pia. Yaani haya mahusiano ya Lulu na Majizo ni kama fundisho, yani fundisho kubwa sana kwa vijana wengi sana ambao wanakuwa hawana imani katika mahusiano yao au hawana uvumilivu katika mahusiano yao. Na unajua kuna ile hali fulani watu wengi sana wanakuwa hawasikilizi kile mwenzao ni nini anasema, mwenzake ni nini anasema. Wanakuwa ni mtu ambaye yani umevalishwa, yani mmechumbiana, akakuchumbia, either kamekuchumbia au bado, lakini mpo kwenye mahusiano ambayo yana malengo, unaona. Lakini unakuwa na ile amsha amsha kwamba umeamka, umesikia rafiki yako anaolewa siku fulani, basi nawe unaanza kumforce mwenzio, bana bana baby, tufanye haraka tuoane, unaona rafiki yangu sijui nini. Unakuwa unataka kufanya kitu kwa manufaa ya watu, sio wewe. Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo watu wengi sana wanashindwa kufikia malengo, kwa sababu hata wanaume wengi sana huwa hawapendi usumbufu, unafahamu hivyo kwamba kisha lipanga jambo lake basi ndio hivyo, twende taratibu tutafika tu. Lakini unavyomforce mwenzio anaweza kafanya kitu ambacho sicho. Lakini kwa upande wake nimeona post ya Dr. Kumbuka, naye pia amekuwa surprise. Unajua watu wengi sana walifikiria huenda Majizo na Lulu baada ya ndoa ile wangeenda honeymoon au wangefanya sherehe, lakini limekuwa ni jambo sio kabisa. Yaani sio vile ambavyo watu wamefikiria. Honeymoon haikuendeka, na siku ya pili yake ambayo ni jana, Majizo kama mkurugenzi wa EFM alionekana pale ofisini. Yaani alitimba ofisini. Wafanyakazi wakabaki kushangaa, na Dr. Kumbuka akarekodi hii clip akaituma kwamba he, imekuwaje bosi, tulijua labda uko honeymoon. Ana aliandika kabisa he, eti huyu bwana harusi leo kaingia kazini. Lakini nimependa sana bwana Majizo. Lakini Majizo alizungumza kitu kingine, yani ni kama kuwaasa vijana. Amesema kabisa kwamba yani ni kwamba yani tusiwatishe vijana wakashindwa kuoa kwa sababu wanadhani kufanya harusi lazima uwe na pesa nyingi za honeymoon ama ni nini. Kwa hiyo wao wametekeleza tu lile jambo takatifu la madhabahuni kwamba lile ndio la muhimu zaidi kuliko honeymoon wala kuliko sherehe nyingine ambayo ulipaswa kuifanya. Unaona? Kwa hiyo wao wamegharamia tu vile kanisani basi, no honeymoon, no sherehe. Na si kwamba hawana uwezo, uwezo wanao, lakini wametaka kuweka hamasa kwa wengine kwamba sisi tuna hela lakini hatujafanya hilo jambo. Kwa hiyo hata wewe ambaye unajiona huna kipato zaidi, fanya jambo la ibada, mtafute shehe, tafuta mashenga, basi ndoa yenu ibarikiwe vizuri na Mwenyezi Mungu. Sio lazima ufanye mambo makubwa, na ni kweli kabisa, kwa sababu ukizingatia hata pale kanisani sio kwamba watu walikula, labda tu baada ya kutoka kanisani walikutana somewhere, walikutana sehemu wakala wakapata tu chakula, na ni wale ndugu na watu wa karibu na familia ile ya Lulu pamoja na Majizo, labda ndio walifanya kitu kama hicho, lakini sio jambo la gharama sana, sijui honeymoon kuonekana mpo wapi, sijui vacation gani kwa ajili tu ya ndoa, mawiki mwezi mzima mtu mnakata mko huko, jamani jamani. Kwa hiyo boss Majizo anatufundisha ama anatuasa vijana kwamba usishindwe kufanya jambo hili la heri kisa tu unadhani yani ni kufanya harusi basi ni lazima uwe na pesa nyingi na mambo mengine kama hayo. Majizo jana alionekana ofisini jamani, na juzi tu alitoka kufunga ndoa. Hatujaona sherehe, hatujaona honeymoon. Wewe kuna kitu gani ambacho umejifunza hapa? Lakini kupitia posti ya Mama Dangote katika kuwapongeza Lulu pamoja na Majizo, lakini pia na hata Uncle Shamte kusema kwamba anawapenda Lulu na Majizo, wewe uta drop comment yako, kwa sababu kulikuwa kunasemekana kwamba kuna utofauti kati ya Majizo pamoja na Diamond. Mama wa Diamond na baba wa Diamond ambaye ni Uncle Shamte wametoa pongezi kwa ndoa ya Majizo na Lulu. Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Sina la ziada, ni.